Tunapokuwa na changamoto kama vile security, wanga tunapata challenge wakati tunapoita wanapolisi, najikuta kwamba kabla wanapolisi wafike, uhalifu tayari ushatendeka. Na kwa leo nashukuru sana kwa sababu barabara imeanza, kwa hivyo kwa upande wa security tutakuwa sawa.
State yetu ile ambayo tunaishi hapa na ploti hizi ambayo tuko nazo hapa, tunajua zitapanda bei, appreciation ya bei, kwa sababu ya barabara ikiwa nzuri, ploti zetu zimepanda.
Unaachiwa huko kuna rami, haungeingizwa na huku ndani kwa sababu wanasema watakwama. Lakini sasa tunaona kuna mwelekeo mpya, hatutakuwa tunakwama, mambo yetu itaendelea shwari juu ya hii barabara.
Penye huwa tunapitia sana ni wakati kumenyesha, uko na mzigo, hata kuingizwa estate ni shida. So inabidi tena utrek mguu, kuingia imekuwa ni shida. Na wakati pengine unaenda town, pengine unataka kwenda kama wakati wa back to school nilikuwa napeleka mtoto wangu shule. Kulikuwa kumenyesha overnight. Ilibidi niite Uber. Hata wakaniuliza unachukuliwa wapi, nikasema Muthaiga. Akaniambia hapana, Muthaiga hatuwezi kwa sababu Muthaiga kuna kuwaga na shida ya kuingia. So ilibidi tutoke kwangu mguu mpaka kwa lami.
Huu mchanga ambao unalimwa hapa wote utachukuliwa na hawa watu upelekwe shuleni, kiwanja chao cha mpira kitakuwa leveled. Nimetoka huko saa hii kuona head teacher, na head teacher tumeangalia kiwanja vile kitatengenezwa na hawa watu ma contractors hawa, vile watamwaga hii mchanga na ule, alafu wapande nini nyasi. Kwa hivyo faida ile ingine ni ya shule.
Pia hii barabara itatumika kama bypass. Kwa hivyo wale watu ambao wanatoka upande wa Nyeri na wanaelekea upande wa Meru, na labda wakati mwingine tuko na msongamano pale mjini, si lazima mtu aingie mjini, mtu atakuja na branch off pale Gulf Petrol Station, unakuja unaingilia Muthaiga PCA, unateremka na utatokea pale polisi. Kwa hivyo unaweza kufuruliza mpaka kwenda Meru.
Nio muno ni muradi uyu wa barabara, makiria ngacokeria muheshimiwa witũ Ndindi ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na tukona barabara ĩno tondũ ĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ.
Shukuru sana kwa Mheshimiwa Ndindi, better late than never. Tulikuwa tunaona kama imechelewa, lakini tunashukuru kwa sababu kazi inaendelea kwa sasa.
Tumefurahi sana na tunashukuru sana.
Nashukuru sana wale wamehusika na hii barabara kwa sababu tumekuwa na shida.
Rĩu nĩ tũracokia ngatho mũno mũno nĩ mheshimiwa nĩ gũtwĩciria.